Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi.
Kwa majina naitwa Heri Mkamba, ni mdau wa maendeleo kutoka mkoa wa Morogoro. Mimi ni mzaliwa wa kata ya Uwanja wa Taifa. Kwa hiyo kitu pekee nachoweza kusema, mimi ni mwana Uwanja wa Taifa kindakindaki. Nimezaliwa katika kata hii, nimekulia katika kata hii. Popote napokwenda na chochote kitu bora ambacho nafanya na watu wakakiona, basi chimbuko lake ni kata Uwanja wa Taifa. Kwa hiyo nikaiwa kurejesha fadhila katika kata yangu kwa kidogo nilichokuwepo nacho. Kuna ujenzi wa kituo cha polisi cha kata yetu, kwa hiyo nimejichanga na nimefanikiwa kuleta bati 10 kwa ajili ya kuwezeka, lakini pia kesho kutwa, japo mimi sitokuwepo, lakini zitakuja mbao takribani 10 kwa ajili ya kusaidia kenchi, lakini pia tutaangalia vitu vinginevyo ambavyo tunaweza kuvifanya kwa namna moja ama nyingine. Vipo vitu ambavyo nitavifanya kupitia mimi kwa mfuko wangu, vile ambavyo nitaweza kuvifanya, lakini kuna vitu vingine ni vikubwa siwezi. Kwa hiyo hiki nilichofanya mimi ni kuonyesha tu njia. Kwa hiyo nawaomba wadau wengine wa kata Uwanja Taifa, wadau wa Morogoro, lakini pia hata marafiki zangu mbalimbali. Mimi najua nina marafiki ambao mna pesa, nina marafiki wafanyabiashara wakubwa, nina marafiki wabunge, nina marafiki mawaziri. Naomba mnishike mkono ili niweze kurejesha fadhila sehemu ambayo nimezaliwa. Ukiondoa changamoto iliyokuwepo ya kituo cha polisi, lakini pia tuna changamoto ya shule ya msingi ambayo nimesoma mimi, Uhuru shule ya msingi, ambayo nayo inahitaji ukarabati na mambo mengineyo. Kwa hiyo msinichoke ndugu zangu pindi nitakapokuja kwenu ili kuwaomba chochote. Safari yangu ya kutoka Dar es Salaam mpaka kufika hapa Morogoro na kukabidhi bati hizi 10 leo, kuna watu wamechangia namna moja ama nyingine, mawazo, ushauri, lakini wengine hata kidogo chao. Hivyo basi nawaomba watu wao waendelee kunipa support ili tuweze kufanikisha jambo hili. Tunafanya hili kwa mapenzi katika kata yetu, sio kwa sababu ya interest zozote zile. Hivyo Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki kata yetu ya Uwanja wa Taifa.
Naitwa Athumani Hamisi Mswagala, ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi na msimamizi wa utekelezaji wa Chama cha Mapinduzi kata hii ya Uwanja wa Taifa. Kubwa kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi kata ya Uwanja wa Taifa tunamshukuru sana Bwana Heri Mkamba kwa msaada huu aliotupa kwa ajili ya bati 10 alizozitoa kwa ajili ya ukarabati wa kituo cha polisi. Kama kawaida, Chama cha Mapinduzi tuliahidi kuwalinda wananchi pamoja na mali zao. Kwa hiyo ndio maana tumefanya juhudi za kusimamia utekelezaji huu kuhakikisha kwamba kituo hichi kinakuwa katika hali nzuri na kinaendelea kufanya kazi. Kwa hiyo sina mengi, ila namshukuru sana sana Bwana Heri Mkamba kwa msaada huu aliotupa.
Mimi naitwa Daudi Jafet Kalindo maarufu Masai. Tunamshukuru ndugu Heri Mkamba kwa kutoa bati kwa ajili ya kituo chetu hapa cha polisi, na tunapata matatizo mengi kwa sasa hivi kwa sababu kituo hatuna, wezi wanatuvamia hapa na kituo kiko mbali, basi tunapata shida, lakini kama kitakuwa karibu mambo mengi tutafanikisha tukiwa hapa. Na vile vile tunashukuru uongozi wote ulioshirikiana na Heri Mkamba kwa ajili ya kufanikisha hiki kituo kiwe sawa. Tunashukuru sana viongozi kwamba tupo na sisi tupo pamoja.
Naitwa Asmani Yasini, ni mkazi wa eneo la Mawenzi, mtaa wa Sabu. Mimi namshukuru sana Bwana Heri Mkamba kwa kutuletea bati hizi 10 kwa ajili ya kuendeleza ujenzi wa kituo chetu cha polisi. Kwani tuna changamoto nyingi sana hapa. Huwa tunawakamata vibaka, tunashindwa kwa kuwapeleka wapi, tunapata nao tatu, tunawapeleka vituo vya mbali kabisa huko. Lakini Bwana Heri Mkamba kutuletea hizo bati 10 imekuwa suluhisho la kuendeleza kituo na kuweza kukamilika. Na natoa usia kama kuna wengine ambao wanaweza kutoa msaada kama aliotoa Mheshimiwa Heri Mkamba, basi nao waweze kuleta ila kituo chetu kiweze kuisha kwa haraka iwezekanavyo.
Kwa jina naitwa Maulidi Saidi Kidoba, ni mkazi wa Mawenzi, mtaa wa Kidogao. Kwa hiyo bwana, kwa hiyo namshukuru Bwana Heri Mkamba kwa kutuletea hizi bati. Naona kidogo maendeleo ya mtaa yatakuwa mazuri na kupunguzia kasi za vijana, sababu watoto wanatoka mitaa, wanatokea Chamwino, wanatokea Kichangani, wanatokea Mji Mpya. Lengo lao wanakuja kujitafutia hapo riski, lakini sasa riski imekuwa vita. Kila mtoto sasa hivi ana kisu. Sasa bwana, mimi mwenyewe hapa mnavyoniona hapa tayari nimepata na jeraha la kisu, na mtoto mmoja amenikata kisu. Kwa hiyo maana hiki kituo kama kitaendelea kuwa kizuri zaidi, basi hata haya machafuko na watoto tutawahamisha vizuri. Sababu yani imekuwa kero, Mawenzi imekuwa kero, watoto wanatembea na visu usiku na mchana. Umeona bwana? Sababu wenyewe wanajiita wenyewe watoto wa mbwa. Sasa watoto wa mbwa wenyewe wanatembea na mavisu, wanatembea na mapanga. Tunaogopa, tunaanza 12 muda mwingine.
Kwa ajili ya wao watoto wao. Kwa nini tuogope binadamu watoto wadogo?
Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi.